الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عن التذكير في فضل العمل الصالح في شهر شعبان، وأنه شهر ختامها أعمال السنة، حيث ترفع فيه الأعمال إلى الله تبارك وتعالى، مع بيان أهم الأعمال المستحبة في هذا الشهر. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia au yatukumbusha umuhimu wa kufanya amali njema ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Tunavyojua Allah tabarak wa taala yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Allah tabarak wa taala anaumba anachotaka na vile vile anachagua analotaka. Na katika chaguo lake Allah tabarak wa taala jaala ba'd al-azminati khairun min ba'd, amejalia baadhi ya time au nyakati ni bora kuliko nyingine. Kama jaala baadhi al-aradhi khairun min ba'd, kama alivyojalia baadhi ya sehemu, baadhi al-buqati, baadhi ya sehemu zikawa bora kuliko nyingine. Kama jaala baadhi an-nasi min khalqihi afdalu min ba'd, kama alivyojalia baadhi ya viumbe katika viumbe vyake, baadhi ya watu katika viumbe vyake ni bora kuliko viumbe vingine. Allahu tabarak wa taala kajalia katika miezi, kuna miezi mitukufu kama alivyosema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kaijalia miezi minne mitukufu, Dhilqada, Dhilhijja, Muharram na Rajab. Lakini Allah tabarak wa taala akajalia baadhi ya sehemu kuwa ni tukufu, almasajidu thalatha, misikiti mitatu ikawa bora kuliko misikiti yote ulimwenguni. Masjidul Haram, msikiti wa ulio Maka, lakini vile vile Masjidul Madina, Masjidun Nabawi Sharif, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulio Madina, wa Masjidul Aqsa, na Masjid Al-Aqsa ambayo iko Palestine. Allahumma harrir Palestina Rabb. Hii misikiti ni misikiti bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mwenye kusali kwenye misikiti hii basi ni tofauti atakayeswali na misikiti mingine. Ukiswali Masjidul Haram, yani swala moja ni kama uswali 100,000 misikiti mingine. Ukiswali Masjidun Nabawi ni kama uswali swala 1000 misikiti mingine. Ukiswali Masjidul Aqsa ni kama uswali misikiti swala 500 misikiti mingine. Hii ni khiari yake Allah tabarak wa taala kwa sehemu, lakini pia kajalia kuna viumbe bora kuliko wengine. Allahu tabarak wa taala kamjalia Jibril ndiye malaika bora kuliko malaika wengine wote, ndiye aminu as-samaa, kama alivyojalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aminul ardh, ndiye bora katika viumbe vyote ulimwenguni. Allah tabarak wa taala kamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko mitume yote. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin wa rafa'na ba'dahum darajat. Allah tabarak wa taala sema hawa mitume kila wengine tumewafanya bora kuliko wengine, na vile vile tukaweza kuwapa daraja, tukawanyanyua daraja za juu wengine kuliko wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu katuelezea kwamba katika mipango hii ya Allah tabaraka wa taala katuwekea pia kuna ofa. Hadithi iliyopokewa na Imamu Tabrani wa hasanahu al-Albani asema Rasulullah, inna lirabbikum azza wa jalla fi ayami dahrikum nafahatun, hakika Allahu tabarak wa taala amejalia katika siku ziliyoko katika maisha yenu au zama zenu, amejalia kuna nafahat, kuna ofa. Wewe unapoambiwa kuna ofa ya magari unaamini kwamba nitapata gari rahisi. Unapoambiwa kuna ofa ya kile na kile, sasa katika upande wa thawabu Allah tabarak wa taala amjua mwanadamu maisha yake ni mafupi, na pamoja na ufupi huu atakwenda kuhisabiwa na hakitobakishwa kitu ila ataulizwa nacho. Sasa pamoja kuwa ana maisha mafupi, kajalia vitu fulani, akampa ofa fulani ambazo zitamsaidia kujaza ule ufupi wa maisha yake na upungufu wa matendo yake kwa kufanya amali kwenye siku fulani, akajaliza. Mwanadamu katika maisha anayoishi, Allahu tabarak wa taala amejalia ana ofa. Fata'arradu laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizo ofa hizo zisiwapite. Unapoipata ofa ya Allah itumie vizuri sana. La'alla ahadakum an tusibahu minha nafha la yashqa ba'daha abada, waweza ukapambana na ofa moja ikawa ndio sababu wewe ushauvuka ule mlima usipate tena shida yoyote nyingine, ikakubeba kukubeba. Maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utayakuta yafanana na vitendo vyake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiingia miezi hii yuwajitahidi mwenyewe. Mmoja ni mwezi wa Shaaban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kwa ibada katika mwezi wa Shaaban, akijitahidi sana na akiamrisha hivyo watu wafanye bidii katika mwezi huu, mpaka utakuta katika salafu saleh mwezi wa Shaabani walikuwa wakiuita shahrul qurra, ni mwezi wa wasomaji Qurani, wakisoma sana Qurani ndani ya mwezi wa Shaabani. Kwa nini? Kwa sababu huu ni mwezi unaopokea mwezi wa mavuno. Mwezi wa Shaaban unaopokea mwezi wa mavuno. Wanasema Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, Shaaban ndio mwezi wa kunyoshea miti ile ili matunda yawe mazuri. Ikifika Ramadhani sasa ni kuchuma matunda. Ina maana kwamba kila muumini anatakikana ajitahidi katika mwezi huu kuyafanya mazuri, na ndio walikuwa baadhuhum mina salafi wakifika mwezi wa Shaaban yakfulun hanutakuhum, wakifunga maduka yao. Yani mtu ana duka lake, ikifika mwezi wa Shaaban afunga mlango, wasoma Qur'ani ndani tu, hauzi, kwa sababu ilikuwa ni mwezi ambao unafahamika ni mwezi wa mavuno mengi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mtoto kipenzi wa kipenzi chake. Kuna hibu nabii sallallahu alaihi wasallam. Usama ni hibu nabii, kipenzi cha kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hata masahaba walikuwa wakipata jambo limekuwa zito na washindwa kumweleza Mtume kwa uzito wa jambo lile, wanamtumia Usama, kwa sababu alikuwa akipendwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Usama asema, siku moja nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima araka tasumu shahra min ash-shuhuri ma tasumu min lima lam arak, mbona sijaona ukifunga mwezi kama unavyofunga mwezi wa Shaabani. Mtume alikuwa akifunga sana Shaabani. Waswahili wakabadilisha wakafanya mwezi wa kufunga sana ni Rajab. Watu funga mwezi mzima wa Rajab. Ukimuuliza nani aliyekufundisha? Rajab. La, Mtume kama kuna mwezi alifunga sana ni mwezi wa Shaabani. Rajab hauna saumu. Ndiyo baadhi ya wanavioni wanasema Rajab tuliloamrishwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, ni mwezi wa toba, watu kuleta istighfari kwa wingi. Shaabani ni mwezi wa kufanya kwa wingi. Baadhi ya mufassirina, na hili laweza kuwa geni, manake huwezi kuiona bendera hii katika mwezi wa Shaabani. Baadhi ya mufassirina wasema katika mwezi huu ndiyo mwezi ilishuka aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wasema mwezi wa Rajab shahrul istighfar wa shahru Sha'ban shahru salati wal qiraa ala salatu ala nabi wa qiraati alquran wa shahru Ramadhan shahru sawm lillahi ta'ala. Hii miezi mitatu ni miezi ya kazi. Umeona bendera imeandikwa inna Allaha malaikatahu Shabani. Tumezoea kubadilisha mambo tu sisi. Mfungo sita ndio utaziona bendera nyingi, na mwezi huu wa mfungo sita hakuna hata mfasiri mmoja alosema aya hii imeshuka mfungo sita, lakini imeshuka Shabani, wapo walosema hatuitumii. Hivi hivi Rajabu hakuna saumu, lakini utakuta ndio mwezi huu wa Shaaban ndio tunakata kufunga. Sasa Usama kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri, sijakuona wewe ukifunga mwezi katika miezi, ma tasumu min Shaaban, kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Qala dhalika shahrun yakfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ndio mwezi ambao watu wameghafilika nao, watu wameutambua mwezi wa Rajab litadhimi, wanautukuza mwezi wa Rajab kwa ajili ni mwezi mtukufu, na wanafunga kwa wingi Ramadhan kwa sababu ni amri na ni mwezi ulioshuka Qur'an. Lakini hii Shaaban watu wameisahau. Wa huwa, na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na hali hiyo Shaabani kuna khairi gani? Shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, ndiyo mwezi amali za mja za mwanadamu za mwaka mzima zinapelekwa. Wewe katika maisha yako una vipindi vitatu vya faili yako kupelekwa kwa Allah. Kuna faili ya kila leo, kuna faili ya kila leo inakwenda kwa Allah. Baina, ndio tukahimizwa sana tusikose sala ya alfajiri na alasiri kwa jamaa, kwa sababu hapa ndio malaika wanabadilishana zamu, kila mmoja aenda faili yake kwa Allah. Wewe kama hukusali sala ya alfajiri, basi huyu malaika akitoka alasiri aenda faili yako hakuna, ni nil, hakuna kitu kusali wewe. Swali ya dhuhuri, swali swala yoyote, lakini madamu alfajiri, kwa sababu huyu ikifika alasiri huenda nayo. Na malaika wa alasiri vile vile akiingia hakukupata, ataweka pale X, hupo. Sasa hii ni ya kwanza. Kila siku wewe ngojea uswali Ijumaa mpaka Ijumaa tu, utakwenda kukuta huna chochote. Na swali la watu wa motoni wa kwanza wakiuliza, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin. Wewe ukikosa hizi swala mbili, usije ukajibu swali hili ukiwa ndani ya moto, waliyadhu billah. Alafu kuna faili inayopelekwa ya wiki mara mbili kwa wiki. Hii ni faili ya amali ya wiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, mbona wafunga Jumatatu na Alhamis? Akasema turadhul a'malu ila Allah, ni siku amali za wanadamu zinapelekwa kwa Allah. Akasamehe siku ya Alhamisi watu wote isipokuwa watu wawili, mushrikun. Wa kwanza ni mwenye kazi ya kumshirikisha Allah, pigaji ramli, Mwenye kufanyaje wale wenye kufanyaje, wenye kuamini kwamba kuna kiumbe kingine cha kina uwezo kama ule wa Allah, basi huyu faili yake haiguswi, Allah hasamehe. Sema mpaka atakapoacha shirki yake, kwa sababu inna Allaha aghna shuraka mina shirk. Allah katika watu ambao wamechoshwa na wao hana haja nao ni washirikina, haangalii faili zao. Lakini wa pili, almushahin, ni mtu ambaye amebeba chuki na mwenzake, ana ugomvi na mtu wiki, wiki mbili, wiki tatu. Kuna watu wana miaka, wasema mimi sikumbuki kumsalimia miaka 10, na faili yako haigusi miaka 10. We unaona kitu rahisi tu, lakini kumbe kila wiki watu wanapata msamaha wa Allah, wewe huna msamaha. Anasema Allah mpaka hata yatasaliha, mpaka wapatane, ndio faili zake Allah ataruhusu malaika wamfungulie. Lakini madamu nyinyi mna ugomvi, Allah asema usifungue hiyo, peleka, regesha. Lakini ya tatu ni ya mwaka. Faili ya mwaka ni katika mwezi wa Shaaban, ndiyo inaregeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, faili ya mwaka mzima sasa katika mwezi huu wa Shaaban. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Usama bin Zaid kipenzi chake, akamwambia katika mwezi huu huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah ila rabbil alamin, ndiyo mwezi ambao amali za watu wote zinanyanyuliwa kupelekwa kwa mlezi wa viumbe. Fa uhibbu an yurfa amali, na mimi napenda inyanyuliwe ipelekwe amali yangu juu, wa ana saimun, na hali mimi nimefunga. Hii ndiyo sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Lakini pia ni miongoni mwa mambo ambayo yatakikana tuyafanye sana katika mwezi huu wa Shaaban, kule kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu Qur'an inataka uzoefu, na katika miujiza ya Qur'an ukiihama siku moja nayo hukuhama. Wewe utakuwa msomaji mzuri, lakini ukiiacha mwezi mmoja, ukianza utaona unaanza kubipu bipu. Sasa kwa kuwa mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an, ni lazima uanze mapema hii Qur'ani ikuzoee. Watu tu wanaofanya mambo ya wazimu wazimu, wachezaji mpira hawa wakiwa na mechi ngumu wafanyaje? Wangojea siku ya mechi, waanza mazoezi mapema. Na ni kitu hakina umuhimu hivyo katika maisha yao. Vipi Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani faida yake? Ina maana lazima uanze mapema, kama mpira tu watu hufanya mazoezi, tena wamuuliza mbona tuna mechi ngumu. Kwa hivyo lazima waingie kambini mapema sana. Na kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, ndiyo Mtume atufundisha kivitendo, Shaabani afanya sana ibada ili yuko kambini, ikija siku ya mechi aweze kushinda katika. Kama si mzoefu, ndiyo pale itapita wiki nzima unaumwa na kichwa, mvivu, wasinzia tu nini. Saumu ya leo kali, kwani alikwambia jana ntamu nani? Saumu ni kawaida, ni njaa na kiu. Lakini utaweza kusema maneno haya kwa sababu hukuwa mzoefu wa kufunga nyuma. Sasa wiki mzima hujaingia kwenye system, ushapoteza. Ukiwa utakuwa waumwa na kichwa, wasinzia, mvivu, ina maana hutoweza kuswali sana, hutoweza kusoma Qur'ani sana, hutoweza kuleta adhkari sana, kwa sababu bado yani una mahangovo ya kula na kunywa kwa wingi. Ikimalizika wiki sasa ndio umeanza kuingia kwenye laini, tayari ushakosa wiki mzima kheri ziliyoko ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha vile vile kivitendo kwamba katika mwezi huu ndiyo mwezi alokuwa akifanya ibada sana, kwa sababu ni mwezi ambao unampokea mwezi wa ibada, na huwezi kuyapokea mashindano bila ya wewe kuwa katika mazoezi yaliyo makali. Vile vile katika mwezi huu wa Shaaban tunavyoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiweka Ni katika sharti za kukubaliwa amali pale watu watakapokosa watakapokuwa na jambo zima la tauhid, la kuondosha fikra ya viumbe vya Allah kuwa wakavipa ibada, lakini pia kuondosha chuki na uadui baina yao, ni katika amali bora kufanyika katika mwezi huu, walogombana kupatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, siwajulisheni amali ambao ni bora kuliko yule atakayeswali swala zote za usiku, kuliko yule atakayefunga saumu zote za mchana. Al-islahu baina an-nas au dhat al-bain. Amali hiyo ni kuwapatanisha wale waliokosana. Lau wewe utakuwa ni sababu ya watu wawili waliokosana, basi wewe utakuwa na ujira mkubwa sana. Na ndio utakuta salafu saleh walikuwa wakifanya kila sababu watu wasikosane. Nakumbuka kuna bwana mmoja aliyekuwa kadhi wa kijiji, alijiliwa na mwanamke akimwambia, hali ya tunavyoishi na mume wangu sitaki tena, naomba talaka, siwezi tena ishi naye, siwezi vumilia matatizo yake, ninachotaka ni talaka. Yule shekhe akamaliza juhudi zake, kila mifano ya dini na akili na mwanamke anamwambia mimi siwezi. Na mwanamke ni bamba gumu, ni laini wa ngozi tu mwili, lakini akashindwa shekhe, ikabidi amzungushie kibao. Shekhe ataka islah kupatikane, sio hawa ukienda ukamwambia kafaili kesi. Ndio jambo la kwanza. Shekhe akamwambia, ukitaka mimi nifanye nipitishe hii talaka, nataka unipikie chakula kizuri sana, lakini chakula hiki kisitoke kwako, ukaombe kila kitu kwenye hiki kijiji, pale uombe chumvi, pale maji, pale sahani, pale kikombe, pale sufuria, yani chakula kipikwe kutoka kwa msaada wa mji mzima, kila nyumba ichangie. Huyu mwanamke akamwambia hilo tu, akamwambia ukileta hilo mimi talaka nitalazimisha, nitakufusaisha mimi. Mwanamke alifanya hivyo, akaingia nyumba ile na ile na ile. Kila anapoingia anaelezea mkasa wake kwamba mimi haya nayafanya, mwajua kwa nini? Sio kwamba sina cha kupika, mmelazimishwa na kadhi kwa sababu hii na hii, mume wangu ana hivi na hivi. Wajua katika Qur'ani watu ile wasidikisha kuwa wambea wanawake. Qur'ani imetangaza kwamba wanawake wambea. Soma kisa Yusuf, walivyomsengenya dada yao yule, wakasema mwanamke huyu mahaba yamemzidi, mpaka mtumishi wake pia kad shakafaha hubba, amezidiwa na mapenzi, wakamsengenya, na yule naye akafanya vitimbi, wakajikata vidole. Sasa kila mwanamke akielezewa matatizo na huyu mama, yeye mwambia basi haya yako madogo, mimi hapa mume wangu unifanya hivi hivi hivi. Akieleza huku, yule amwambia usituone hivi, nyumba zimestiri mambo, mimi mume wangu ana hivi na hivi na hivi. Akapata kila nyumba alokwenda kuomba kitu kuna matatizo. Ikafika mahali watoka sasa yuenda kupika, asema nitampikia lakini sitaki tena talaka. Kumbe mimi nina afadhali. Kumbe hakuna nyumba isiyo na nini na matatizo. Islah baina nas, wale watu wanaotumia wenye nafasi za kupatanisha watu. Mara nyingi leo utakuta nyumba zetu za vunjwa pengine na wahusika, wazazi wa mke, wazazi wa mume, ndugu za mke aliolewa, hao wanachangia. Angalia huyu kadhi, mbinu aloitumia kumkinaisha huyu mwanamke mpaka talaka isiharibike. Ni katika amali bora inayostahiki kufanyika katika mwezi huu wa Shabani. Somo la mwisho tunalolipata katika mwezi huu wa Shabani, jamani, twaiona ni juzi tu tulikuwa tukiingojea Ramadhani, lakini mwaka mzima ushapita, twaingia katika mwezi wa Ramadhani. Ina maana kwamba ni mwaka mzima tumepunguza katika maisha yetu. Tumelikaribia kaburi kwa mwaka mmoja, kama vile unavyosema juzi tu, lakini juzi ni miezi 11 hii imepita, waingia Ramadhani nyingine, ina maana ushamaliza mwaka mmoja, na kila ukiua mwaka ndio kifo chako kimekaribia. Kila unaposema tumeua, Wenzetu sherekea hizi New Year, tumeua bwana. Umeuawa, hujaua. Umeuawa wewe, mwaka mzima ushakukata. Mfano wa maisha yetu, maisha yetu katika dunia hii. Mwanachuoni mmoja azungumzia asema, kuna mtu aliota, lakini ile ndoto yake aliyoota, yuko kwenye msitu mkubwa, atembea, mara akasikia vishindo, akizunguka ni simba yuwamfukuza. Akakimbizana, lakini hana mbio za kumkimbia simba. Ikafika mahali simba ndiye huyu karibu, akaona kuna kisima, akajitumbukiza kwenye kisima. Alipojirusha kisimani, kuna kamba imefungwa na wale wenye kuchota maji, akaishikilia, akawa yuwashuka nayo, na simba ashafika anamwangalia. Wakati yuwashuka, aona kivuli cha simba kwenye maji, kwa hivyo azidi kushuka chini, aona pia pale atamfikia. Lakini kufika karibu, asikia kiumbe kina hema na sauti ya juu sana, kina nguruma. Alipoangalia ni nyoka amefungua mdomo. Subhanallah, juu simba, huku nyoka anamsubiri. Ikabidi apige breki, afunge, ashike ile kamba sasa, aning'inie kwanza, angalie kuna mashauri yani gani tena namba ya tatu la kufanya. Katika kufanya vile, akamwangalia bwana simba ameenda zake, arudi juu. Akiangalia aona panya wawili wanaikata ile kamba wanakula. Sema la ilaha illallah. Sasa hawa wametoka wapi hapa? Kamba iko kila siku aliko hawali mpaka kuniona mimi. Na ndio Waswahili sema panya asidi, eh? Wakaanza kula ile kamba. Je, nitafanyaje sasa mimi? Akawa na mipango mingine, plan B sasa. Nifanyeje? Nijaribu kushikilia hiki kisima kwenye kuta zake. Alipojaribu mkono mmoja akishika, kumbe pale kuna shimo, kumetoka asali mzito paka kwenye uso wake. Akiramba ni tamu, alisahau kuwa kamba wanakuliwa na nini. Akaanza kupiga asali mwanamume, huku wale panya wanakula kamba, akishtuka ameingia kwenye mdomo wa nyoka. Aliamka na hamu kubwa, akenda hata kungojea alfajiri, alimbishia mwanachuoni, hebu niambie ndoto hiyo. Akamwambia rahisi sana, yule simba alokuwa akikufukuza ni mauti, na ule nyoka ule mkuta ni kaburi. Mauti ya kufukuza na kaburi lako la kungojea, lakini ile kamba ni umri wako, miaka 40, 50. Wale panya wawili, mweusi na mweupe, ni mchana na usiku. Kila ukiingia unakupunguzia, unakula kamba yako tu, unakula umri wako tu. Na ile asali ni anasa ya dunia, mali, watoto, wanawake, starehe hii na hii. We unapiga tu, na huku usiku na mchana unamaliza siku zako, mara umetumbukia katika kaburi. Tujitahidi kwa amali, kwa sababu Allahu tabarak wa taala asema katika Qur'ani, watakaofaulu ni wale watakaoondoka na malipo mazuri na watarudi kwa Allah, si kwa mali yao na watoto wao, illa man ata Allaha biqalbin salim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، نصرا عزيزا مقتدرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.